Habari. Tunaendelea na taarifa ya habari. Mwenyekiti wa bodi ya misamaha ya wafungwa PAROLE, Augustine Mrema, amesema mpango wa utoaji wa misamaha kwa wafungwa utafanikiwa iwapo kutakuwa na mikakati madhubuti ya kudhibiti jamii isijiingize katika matendo ya uhalifu. Akizungumza jijini Dar es Salaam na vijana walioathiriwa na matumizi ya dawa za kulevya, Mrema amesema wafanya biashara wa dawa za kulevya wakidhibitiwa ipasavyo, matumizi ya dawa hizo yatakwisha. Mwandishi wetu Dominic Mukiwa ana taarifa kamili.
Tatizo la matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana ni changamoto ambayo inahitaji ushiriki wa jamii katika utatuzi wake. Mwenyekiti wa bodi ya misamaha ya wafungwa PAROLE, Augustine Mrema, anakutana na vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya ili kuona namna ya kukabiliana na changamoto hii. Vijana hao wakaeleza kilio chao kwa mwenyekiti wa bodi ya misamaha ya wafungwa.
Kwa sababu ya nilianza kuvuta bangi, nikawa na wazazi wananishauri niachane na mambo hayo, ila sijawasikiliza. Sasa hivi naomba wazazi wangu popote walipo naomba msamaha.
Nilikuwa ni mwizi, navuta unga kwa kutumia wizi. Nimepata kipigo cha raia hapa natembelea vyuma kama hivi. Jamani, si mtihani namna hii. Lakini yule mtu anayeuza zile dawa yupo tu mtaani.
Tunahitaji kuwasaidia waraibu wenzetu kurudi katika jamii, wapewe elimu, na wale ambao hawajaingia waingie, kwa sababu wanapofurika kwenye majela si makosa yetu sisi waathirika. Dawa zisingekuwepo sisi tusingevuta.
Vijana hawa akabainisha mikakati yake katika kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kupitia mpango wa utoaji wa misamaha kwa wafungwa.
Mmewasikia hapa kuna vituo sober houses, kuna Mwananyamala, kuna Muhimbili, kuna Temeke. Sasa ukimpeleka gerezani, na mimi siamini kule gerezani hakuna mchakato wa kurehabilitate watu, wa kuwapa hizi dawa za methadone. Ni kwamba huyo mtu atakuwa huko gerezani ataharibikiwa, kwa kuwa kwanza amekosa ile dawa ya kumstimulate, atakuwa zezeta, atakuwa kama mnyama. Wewe unamkomesha miaka 30, unamkomesha miaka 5. Lakini kumbe huyu ameshaharibika. Kumbe huyu mtu anatakiwa apelekwe hospitalini.
Vijana hao wamesema pamoja na serikali kuwapatia dawa za kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, wameomba vituo vya kutolea dawa hizo viongezwe, jamii kuacha kuwanyanyapaa, pamoja na kutafutiwa fursa za kujitafutia kipato ikiwemo kupatiwa mashamba kwa ajili ya kilimo cha matunda na mboga mboga. Dominic Mokiwa, TBC.